Hujampenda Erick, bali umemtamani. Ungempenda ungemchunguza na kuijua tabia yake kwa undani. Bibi yako akanipigia na kuniambia kila kitu juu ya binti huyo. Hakufai, tafuta binti mwingine. Haitowezekana mama. Nampenda sana Mary. Haijalishi ana tabia nzuri au mbaya. Mimi ndiye nitakayeishi naye. Sio wewe wala bibi wala mtu yoyote ambaye ataishi naye huyu binti. Kwa hiyo sitaki ushauri juu ya hili mama. Naomba unielewe. Erick akaja juu. Mama kwa kuwa mwanaye hakutaka kushaurika, ikabidi amwachie yeye. Alishakuwa hivyo, alitambua zuri na baya, jema na ovu. Naam, hapa ndipo tulipoishia sehemu ya pili ya simulizi yetu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Morose, yaani chuki. Lakini pia mimi ni Kanivan Ahmad ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mamlaka ya kuweza kuingiza voko na sauti ya mamlaka aliyonijalia. Lakini pia bila kusahau yule gwiji na nguli katika uandishi, si mwingine ni Zuberi Maruma, ambaye ndiyo mwandishi wa simulizi yako mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Morose, akiwa ametuliza kichwa na kutafuta simulizi hii ya ukweli kabisa inayomhusu kijana Erick ambaye amempenda binti Shindikana. Naam, songa nayo sehemu ya tatu baada ya kusikiliza sehemu ya pili, na nitakuomba unitegee sikio kiundani zaidi kwa sababu huku ndipo tunapoelekea kwenye simulizi yetu kiuhakika kabisa. Naam. Wivu fulani ulimkaba. Alitamani kulia. Ndiyo kwanza alishamaliza kazi zote nyumbani kwao. Alikuwa ni binti mchapakazi. Aliamka saa 11 za asubuhi na kuanza kudeki, kuosha vyombo, kufagia na kupika chai. Saa 12 alienda kuteka maji na saa 2 alirudi kitandani na kijitupa akiwaza hili na lile. Ghafla akakumbuka kitu. Ni juu ya mahusiano rafiki yake Mary na shemeji yake Erick. Hapo ndipo wivu ulipomwanza. Ni mwanamke gani asiyetamani kuolewa? Tena kuolewa na kijana tajiri, akaishi maisha ya kifahari mjini? Hapana. Rosie aliitamani nafasi hiyo. Mary ni kahaba, hataolewa kamwe. Ni lazima nipambane nafasi hii niipate mimi. Wazo hilo lililozungukwa na chembechembe za wivu likapita katika kichwa chake, na je, atafanyaje? Ghafla akaachia tabasamu. Alishajua alichopaswa kufanya. Akanyanyua kitanda pale na kutoka nje. Mama, mimi natoka. Unaenda wapi tena? Naenda kwa kina Mary. Halafu we mtoto, ni mara ngapi nimekukanya kutembea na huyo binti? Eti unamuita Mary rafiki yako au kashaanza kukutafutia wanaume? Mama, sasa hayo yanatokea wapi? Rosie akajibu kwa hasira na kuondoka. Ila safari yake haikuwa kwa kina Mary kama alivyoaga. Alihitaji kwenda kwa kina Erick. Alijua kipi alipaswa kwenda kufanya huko. Na kwa bahati nzuri, anafika nje akakutana na Janet. Huyu ni mfanyakazi nyumbani pale. Mkononi alikuwa kashika ndoo, alikuwa akienda kuteka maji. Mary akamwita. Jenny akasimama. Mary akamfata angalau amsaidie. Shoga, leo nimependa nikusaidie Shostito, kalete ndoo nyingine bana. Jenny akashtuka. Mbona hawakuwa na mazoea? Ila ilikuwa ni kawaida mabinti wa kijiji kile kusaidia nyumba zenye wanaume pindi wakihitaji kuchumbia. Hivyo ili halikumshangaza sana, Janet akaachia tabasamu, akamkabidhi ndoo ile, naye akarudi ndani kuchukua ndoo nyingine. Wakaanza kuchota maji. Bibi na babu yake Erick walifurahi kumwona Rose pale. Walimchangamkia na mwisho Rose aliaga kwamba anaondoka. We Erick, njoo umsindikize mwenzako. Bibi yake Erick akaita kwa nguvu, kwani muda wote Erick alikuwa ndani. Erick akatoka. Macho yake yakadondokea kwa Rose. Akashtuka, kwani alisoma kitu katika macho ya binti yule na usoni pake. Lundo la maswali yakamiminika katika kichwa chake. Akapiga hatua kumsogelea binti yule ambaye pasina kujua Rose alidhamiria kumwambia ukweli. Erick hakuwa na kinyongo, alijua yule ni shemeji yake. Kivipi amwekee mashaka? Erick akamfikia. Vipi, siku nyingine ukija njoo na Mary bwana. Erick akaongea kimzaha bila kujua anamuumiza kwa kiasi gani binti yule. Unampenda sana Mary? Rosie akauliza kwa dharau. Erick akashtuka, akatia mashaka uwepo wa Rosie, ila akapotezea. Ndiyo Rosie, nampenda sana. Tena zaidi ya sana, binti yule sijui kanifanyia nini mimi. Erick akajibu huku akicheka mwenyewe. Lakini sifa zake ushazisikia Erick. Mimi ni rafiki yake. Ni rafiki yake kipenzi sana. Siri zake nazijua. Mbona wapo wanawake wengi tu Erick, tena wazuri, warembo. Kwa nini umng'ang'anie mtu ambaye atakuja kukupasua kichwa? Erick alishtuka. Hakutegemea kusikia maneno yale toka kwa mtu wa karibu wa binti yule aliyempenda, aliyemchagua kwa mke wake, mama wa watoto wake. Ah, una maana gani kuniambia hivyo Rose? Sasa uso wake ulishabadilika. Hasira zilishaanza kumpanda. Rose alilitambua hilo, akili ikazidi kufanya kazi zaidi hata ya kompyuta. Alijua asipofanya kitu ataharibu kote pawili. Atavunja ukaribu wake na Erick na pia atavunja urafiki wake na Mary. Sina maana mbaya Erick. Wewe ni kijana mzuri mwenye uwezo na malengo mengi katika maisha yako. Nisingependa kuona malengo yako hayatimii. Mary si mwanamke bora wa kuoa. Una maana gani kusema hivyo? Mary ni mwathirika. Ati umesemaje? Mary kaathirika? Erick hakuamini alichokisikia. Kizunguzungu kikali kikamshika. Giza likatawala katika macho yake. Akawahi kukaa kabla hajaanguka. Alikuwa ni kama akachomwa na kitu chenye ncha kali katikati ya moyo wake. Ndiyo, ilikuwa ni kama akapata habari ya msiba, tena wa mzazi wake. Ghafla bila kutarajia, machozi yakaanza kumchuruzika. Alijikuta tena bila idhini yake akilia. Alilia faraja ya moyo wake, ila bado Rose alijua kucheza na akili yake. Akamsogelea, kisha akamshika mkono wake kuuweka katika bega la kijana yule. Akaanza kumpa faraja, tena kwa sauti ndogo nyororo, sauti laini tamu, sauti iwezayo kumtoa nyoka pangoni. Nakupenda Erick, ndio maana nakwambia haya. Sitaki kukuona ukiangamia Erick. Nashukuru Rose, nashukuru sana, na nitajua cha kufanya, ila naomba usimwambie mtu hili nililokueleza. Rose akasihi. Erick hakujibu kitu, kama akachanganyikiwa hivi, akageuza kurudi kwao. Rose akaachia tabasamu. Ilikuwa lazima avunje mahusiano ya wawili wale ili ajenge yake, na kwa kile alichomwambia Erick aliamini kishavunja penzi lao Je, ni kweli Mary alikuwa kaathirika? Ukweli alijua ndani ya moyo wake. Akazidi kujonga kurejea kwao. Tunaachana na Rose, tunaelekea nyumbani kwao huko kwa kina Mary. Mary alikuwa kajilaza na mpaka muda ule alikuwa bado hajaamka. Hivi kweli yule kijana anataka kunioa mimi? Bado sijaamini. Halafu najikuta nikimuogopa, ila ni mzuri da. Hata siamini kwanza, mjini kuna wanawake wazuri, mbona hajawapenda wao? Ila da. Huwezi kujua, labda ni bahati yangu hiyo. Wakati Mary akiendelea kuwaza, ghafla akashtuliwa na sauti kali ya mama yake. Wewe mtoto mvivu sana, eti ndio unataka kuolewa mpaka sasa hivi umelala, hujadeki, hujaosha vyombo, nani akufanyie hizo kazi? Utasubiri sana, hutoelewa. Niko hapa. Lakini mama, hakuna cha lakini. Unachowaza ni umalaya tu, huna uwezacho wewe. Mary ili kupunguza maneno ya mama yake, akajiamsha toka kitandani na kupiga mswaki wake wa kijiti. Akabeba ndoo tayari kwenda kuteka maji. Akampitia rafiki yake Rose na kwenda kuteka maji pamoja. Rose, leo naomba unisindikize nyumbani kwa kina Erick, nikawasaidie kazi, si unajua bado kidogo niwe mkwe wa nyumba ile. Rose akashtuka. Ni jana yake tu alienda pale na familia ile ikamchangamkia sana. Aku, nenda mwenyewe. Rose akagoma. Mary akaanza kumbembeleza, mwisho kwa shingo upande akakubali wakaenda. Ila Rose alijua moyoni mwake lazima siku hiyo Mary angepata jeraha la moyo wake. Rose rafiki yangu, najikuta nikianza kumpenda kijana yule kila dakika, namuwaza yeye tu. Usijali, yule ni wako tu shosti. Namuomba Mungu anioe kweli nasi ni hadae. Hatimaye wakafika nyumbani kwa kina Erick, wakabisha hodi na kukaribishwa ndani. Moyo wake bado uligubikwa na simanzi tele. Mawazo yaliweka ukungu katika ubongo wake. Lilo aliloambiwa jana na shemeji yake Rose liliurarua moyo wake na kumzalishia maumivu makali sana. Kiukweli Erick hakutaka kuyakubali maneno yale ya kuambiwa. Ilikuwa lazima ajiridhishie kuutambua ukweli. Lakini je, kama ni kweli Mary kaathirika, ni kipi angefanya? Angechukua hatua gani? Je, angemwacha? Aliwaza sana, ila mwisho akapata wazo, akajinyanyua toka kitandani na kujiandaa. Alipata safari ya ghafla na ilikuwa lazima asafiri. Erick alikuwa akiamua kitu ameamua. Nimepata dharura, naenda mjini mara moja, ila kesho narejea. Bibi na babu wakashtuka. Ilikuwa ghafla sana. Ila kutokana na kuwa mwajiriwa walijua pengine aliitwa kazini, ila kesho angerejea kivipi tena? Erick hakuwa na muda wa kuwajibu mawazo yao. Akatoka na kuingia katika gari yake akaianza safari. Alijua ni kipi alichokifuata mjini. Bibi na babu yake Erick walifurahi baada ya kuona Mary pamoja na Rose. Waliwachangamkia na kuwakaribisha ndani. Mwenzenu kaondoka asubuhi hii. Wote wawili wakashtuka. Kaenda wapi? Karudi mjini asubuhi hii. Ilikuwa ni habari mbaya kwa wote wawili. Erick kaondoka tena bila kumwaga, kivipi? Mary aliwaza pasina jibu sahihi. Uchangamfu wote ukamporomoka. Akakosa raha, amani ikamtoweka. Hakunipenda mimi, alinitamani.
Laiti kama angenipenda asingethubutu kuondoka pasina kuniaga. Ila kama akanitamani, mbona hakuwahi kuniomba penzi? Dalili zote za kunipenda alikuwa nazo, ni nini kilichotokea? Bado rundo la maswali yalitiririka katika ubongo wake. Naam, si kwake tu, hata kwa rafiki yake kipenzi Rose, naye hali ya sintofahamu ilimkamata. Huyu mtu kwa nini? Kwa nini aondoke ghafla? Au ni kutokana na kile nilichomweleza jana? Rose aliwaza kwa upande wake, hatia ikaanza kumkamata. Alijua kabisa kamsingizia rafiki yake ili apendwe yeye. Matokeo yake wamekosa wote. Itakuwa lazima kaamua kurudi zake mjini. Akahitimisha mawazo yake, bado waliendelea kusaidia kazi na hatimaye wakaaga. Katu hakuna aliyejua kuwa kesho yake Erick angerejea. Wote walishakata tamaa na Rosie akajipanga kurejea kwa Gaspar kumwomba msamaha. G alirudisha penzi lake alilovunja kisa Erick. Je, G angemsamehe? Aliwaza hilo ila hakupata wasaa wa kulitabiri jibu hilo bila kurejea kwa yule aliyekuwa muhibu, yaani muhibu habibi wa moyo wake. Huku nyuma, siku iliyofuatia majira ya saa 5, gari ilipaki pembezoni mwa nyumba ya kina Mary na kijana nadhifu akashuka ndani ya gari lile na kuchepuka kuelekea nyumbani kwa kina Mary. Alipofika kwa kujiamini akagonga mlango wa nyumba ile. Wa kwanza kusikia mlango ule ulikuwa ni Mary aliyekuwa anadeki sebuleni. Akaacha zoezi lile na kuelekea palipo mlango. Akashika kitasa kisha kukifungua. La haula! Alishindwa kustahimili kuonyesha mshtuko. Bumbuwazi likampumbukia, akabaki ameduaa pasina kuamini kile akionacho. Lakini hilo halikubadilisha ukweli au taswira ya kile akionacho. Ni kweli Erick alikuwa mbele yake, mbele ya mlango wao. Si jana tu ameambiwa amesafiri, ameondoka. Kumbe alishindwa kumalizia mawazo yake, akajikuta amemkumbatia kijana yule. Karibu ndani, karibu Erick. Akamkaribisha na Erick akaingia. Akaketi kwenye kochi pale sebuleni. Ngoja nikakuandalie chai. Hapana, hapana, usijali. Haina shida, mimi nishakunywa huko nilikotoka. Erick aliongea huku akimwangalia binti yule machoni. Ni wazi alizidi kuchizika kwa uzuri mubashara wa binti yule aliyotunukiwa na Rabbuka. Hapana mwanangu, lazima upate chai, huwezi ondoka na baraka zako, lazima utuachie baraka. Wakashtuliwa na sauti ya mama. Haya Mary, malizia kukausha hapo umpe support mgeni, wacha mimi nikamwandalie chai, si ndio mwanangu? Ah! Mama Mary akaanza kugeuka. Mary akamalizia kukausha pale sebuleni na kurejea akakaa kochi la pembeni ya Erick. Pole Erick kwa safari. Mary akafungua dimba la maongezi. Erick akatoa macho ya mshangao. Hakutegemea safari yake ile ingeng'amuliwa mapema kiasi kile. Asante mpenzi, umejuaje kama nimesafiri lakini? Jana tulikuja nyumbani mimi na Rosie. Okay Mary, kuna kilichonipeleka mjini na nashukuru nimefanikiwa kukipata. Hicho ndio hakimu wa penzi letu. Ndio kitakachoamua tuendelee kuwa wapenzi, mke na mume, au tulivunja rasmi penzi letu. Mary aliduaa kidogo pasina kuelewa mwenzake anaongea nini. Una maana gani mpenzi? Usijali mpenzi, utaelewa kila kitu. Kisha Erick akacheka kidogo. Baada ya Erick kuongea maneno yale, Wote wakatulia baada ya mama kurejea na chupa ya chai. Akaiweka pale mezani na vikombe, akaenda kuleta chakula. Wakafanya kama kitafunwa. Maongezi ya kawaida yakafuatia. Mama hakutaka kuwabana sana, aliwaachia nafasi. Napo Erick akaamua kuitumia nafasi ile vizuri kabisa. Hivi mpenzi, nikikwambia twende mjini sasa hivi tukapime ukimwi, upo tayari? Erick akamhoji akimkazia macho. Mshtuko aliupata Mary ulimshtua hata Erick mwenyewe. Mary hakutegemea wala kufikiria kuwa ipo siku katika maisha yake angeambiwa habari za kupima ukimwi. Akakumbuka orodha ya wanaume aliotoka nao kimapenzi pale kijijini. Kuna mpaka waliosemekana wameathirika. Yeye hakujali, ili mradi apate shilingi. Eti leo aende akapime. Kama ameathirika je, angeishije? Si angeishi maisha ya kubaguliwa, kutengwa, asingependwa tena na angekuwa gumzo katika kijiji kile. Hapana, hakuwa tayari kwa hilo. Kama ni kuvunjika kwa penzi lao, wacha tu livunjike, lakini si kupima. Hapana Erick, sipo tayari. Kama kuniacha we niache tu, lakini kupima, utanisamehe. Erick akaachia tabasamu. Kwa nini hujiamini? Ni vizuri ukaijua afya yako. Kama umeathirika, ukaanza kutumia madawa ya kurefusha maisha. Mbona utaishi tu kwa matumaini? Na ikiwa hujaathirika, utaweza kujilinda, itakuwa siri yetu sisi wawili. Nisikilize kwa makini. Mary alianza kutetemeka, mwili wote ulimloa jasho. Hapana Erick, sipo tayari kwa hilo, we niache tu. Bado Mary aliendelea kuweka mkazo. Basi poa, kama haupo tayari kupima kwa sasa, hamna shaka, mimi nakupenda na sipo tayari kukuacha. Mimi naomba unihakikishie kama nawe unanipenda. Mimi nakuomba sana, nakupenda sana Erick. Naomba uamini hilo. Hautonisaliti tena? Sitokusaliti Erick. Nahitaji tule kiapo juu ya hili. Mary akaachia kicheko. Naapa kwa Mungu, sitokusaliti na nitaishi nawe milele. Hapana, si kiapo hicho bana, bali kiapo cha damu, na ikiwa utanisaliti basi lazima ufe. He? Mary akashtuka. Alishawahi kuvisikia viapo hivyo. Akawaza kidogo, ila mwisho akakubali. Ikiwa angeolewa na kijana yule wa kitajiri, angeishi katika nyumba nzuri, angekula vyakula vizuri kitajiri, angesuka tena saluni misuko aliyoitaka, angeishi kama malkia. Kivipi amsaliti mwenza wake? Hakujua kwamba tamaa humkamata. Pia asiye na tamaa na binadamu siku zote haturidhiki, hutamani kuwa juu zaidi. Hata kama angekuwa na Erick ambaye angempa kila kitu, lazima angetamani kuwa na mwenye mapato zaidi ya Erick ambaye angempeleka kileleni zaidi. Akakubali kwenda kula hicho kiapo cha damu, akijua kwa Erick ndio amefika. Katu hakujua kuwa Erick alikuwa akimdanganya na wala hakuwa na kiapo, bali kipima ukimwi alichoenda kukinunua mjini siku iliyopita. Kipima ukimwi kile kilichorwa alama kama ya jumlisha, ambapo juu kulikuwa na positive na chini negative, na katikati ya jumlisha ile palikuwa na mshale mwekundu, ambapo pindi ukimwaga tone la damu yako ndani ya kidude kile, baada ya sekunde kadhaa kile kimshale cha katikati huenda juu au chini, kuonyesha kwamba umeathirika au mzima. Basi baada ya kuafikiana, Erick akaaga, na kama kawaida ilipaswa Mary amsindikize mwenza wake. Wakaingia ndani ya gari ambapo Erick alifungua kadro na kutoa kipimo kile.
Mary kwa haraka haraka alijua ile alama ni ya msalaba. Erick akachukua wembe na kumchanja kidogo kidoleni, damu ikatoka. Akanyunyuzia katika kidude kile na kutazama mshale ule mwekundu ungesoma wapi? Ghafla akayatoa macho kwa mshangao, pasina kuamini kile akionacho. Bado Mary hakujua kinachoendelea kuwa pale alikuwa anapimwa ukimwi. Je, ni nini kijana Erick amekiona katika kipimo? Je, Mary ameathirika au hajaathirika? Ni mzima au ni mgonjwa? Naam, mimi sitaki kukuchosha sana, naomba niishie hapa sehemu ya tatu, ila nakuomba msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi usiache kufuatilia kisa chetu kizuri kabisa kinachokwenda kwa jina la Morose, yaani Chuki, ambacho kimebeba tukio zito lililowahi kumtokea kijana Erick. Naam, mimi naishia hapo, na mimi ni Kaniban Ahmad nikiwa naingiza voko na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na kuomba pia ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, kama ni mgeni katika chaneli ya Ulimbo wa Simulizi, basi bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapoweka video zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Na bila kusahau mwandishi wako mpendwa kabisa, gwiji na nguli katika uandishi, si mwingine ni Zuberi Maruma, ambaye unampata kwa namba za simu zile zile za mara zote ambazo tumewahi kuzizungumza na kuzitaja hapo awali. Asante na chao.